Naam. Baada ya kuwa nimekutana na maswali mengi sana ya Watanzania wakinihoji maswali mbalimbali, lakini hii juzi nimekutana na swali linalosema kwamba ninazungumziaje kwa habari ya wale ambao wanaoa wake na kuishi nao kwa wakati fulani na kufikia hatua kuwaacha. Nikawajibu, lakini nikasema leo nije nijibu kwenye media ili waweze watu kujifunza zaidi. Katika familia ziko sababu mbalimbali ambazo huwa zinasababisha mke na mume kuachana, zile ambazo zinakuwa wakati mwingine ziko nje ya uwezo wao kwa maana ya kifamilia na kiserikali. Lakini kama mume atamwacha mke wake kwa sababu tu ya tamaa zake binafsi, aidha ameona mahali fulani kuna kabinti kageji fulani akakapenda, akakatamani, akaacha mke wake, akatafuta sababu ya kumwacha mke na kumuoa yule binti na kuanza kutembea na yule binti, athari kubwa sana zinaweza zikampata mwanamume huyu. Kwanza kabisa, mke uliofunga naye ndoa ukamfukuza, ukampa talaka kwa mahaba tu ya vibinti vidogo vidogo. Mke akishaondoka ndani ya familia akalia kwa machozi, machozi yake yakatiririka na yakaangukia katika maziwa aliyonyonyesha watoto wako. Mke yule anasababisha wewe katika maisha yako kuondokewa na nuru ya kimaisha, nuru ya mafanikio, anasababisha kufunga hata riziki zako. Kwa nini? Kwa sababu mke aliyekunyonyeshea watoto wako, aliyekupa heshima ya kuitwa mwanamume, ambaye leo unasifika kuitwa baba fulani, umemfukuza kwa sababu tu ya vibinti. Leo tunashuhudia wengi wamefukuza wake zao na shughuli zao zimeharibika. Ulikuwa ukipokea oda kazini, sasa hivi haupokei tena. Haujui hata sababu ni nini, lakini sababu kubwa ni kwamba mke ameondoka na nuru ya maisha yako. Mke anaondoka na baraka za maisha yako, anaweza kawa sababu ya kufunga riziki zako. Mke ni chombo kimoja, mke ni mtu mmoja, mke ni mwanamke ambaye anapaswa kuheshimika, kuheshimiwa sana katika maisha yako.